Tuwalinde watoto, ni hazina ya kesho, wapate haki yao, si zana ya biashara. Zanzibar yetu inasema kwa sauti, ajira za watoto sasa basi imetosha.
Watoto ni zawadi ya pekee, ni tunu isiyosahaulika, tumaini na nguvu kazi ya taifa la kesho. Taifa lolote linalotaka kufikia maendeleo endelevu na ustawi wa jamii halina budi kuhakikisha watoto wake wanalelewa katika mazingira bora, wanapatiwa maadili mema na haki zao za msingi. Kwa huzuni na masikitiko makubwa, baadhi ya watoto wadogo wamekuwa wakitumbukizwa katika ajira hatarishi zinazotishia afya zao, maendeleo yao ya kielimu, kiakili na hata maisha yao ya kawaida. Ajira za watoto si tu kinyume cha haki za binadamu, bali pia ni kikwazo kwa ustawi wa jamii na maendeleo ya taifa lolote lile duniani. Ajira ya watoto inatajwa kuwa ni kazi yoyote ya hatari inayowanyima utoto wao, uwezo na utu wao, ambayo inadhuru ukuaji wa kimwili na kiakili. Mara nyingi watoto hao hufanya kazi kwa muda mrefu katika mazingira hatarishi bila ya ulinzi wala ujira wowote au kwa ujira mdogo sana. Sababu kuu zinazochangia tatizo hili ni pamoja na umaskini, ukosefu wa elimu, mimba na ndoa za utotoni, kutofuatwa sheria za kazi ipasavyo na uelewa mdogo wa haki za watoto kwa jamii. Hali inayopelekea kutumikishwa katika kazi za majumbani, uvuvi na shughuli za baharini, uuzaji wa bidhaa barabarani na sokoni, pamoja na utumikishwaji katika viwanda vidogo vidogo.
Tuwalinde watoto, ni hazina ya kesho, wapate haki yao, si zana ya biashara.
Najishughulisha na bahari, kupeleka wageni kwenda Zamia, kwenda piga dagaa wale. Shughuli yangu kubwa mie kwenda ku nini kule kutembeza wageni kama dolfini, ku snoki na tuna dagaa vile nini pala dagaa baadhi ya siku kapata kitu napeleka nyumbani. Pesa situmii, naeka. Malengo yangu nijenge nyumba, nimsaidie mzee wangu kimfano kama naumwa au kimfano ki mavazi, anunua nguo, hivyo.
Umri wangu 15, kazi yangu kuzamia, kuja pwani kuogelea, kufanya machuuzi, kuuza samaki 5,000, 10,000, 11.
Tuwalinde watoto, ni hazina ya kesho, wapate haki yao, si zana ya biashara.
Zanzibar ikiwa ni sehemu ya dunia, bado haijasalimika na tatizo hili. Wamekuwa wakitumikishwa katika sekta za ajira zisizo rasmi katika mikoa yote ya Unguja na Pemba, hali inayohatarisha mustakabali wao na taifa kwa ujumla. Katika kudhibiti tatizo hilo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, kwa kushirikiana na Shirika la Kazi Duniani pamoja na wadau wengine wa kutetea haki za watoto, wanaendelea kuchukua juhudi za kuhakikisha sheria ya ajira nambari 11 ya mwaka 2005 inatekelezwa ipasavyo ili kupinga tatizo hilo.
Tuwalinde watoto, ni hazina ya kesho, wapate haki yao, si zana ya
Katika jitihada zetu za kuongeza kasi ya kutokomeza ajira za watoto, serikali itaendelea kufanya yafuatayo. Tutahakikisha sheria zetu zinakuwa kali zaidi na zinatumika ipasavyo. Wale wote wanaowatumikisha watoto watachukuliwa hatua kali za kisheria. Elimu ndio silaha yetu kubwa dhidi ya ajira za watoto. Tutaendelea kuwekeza katika kuhakikisha kila mtoto anapata elimu bure na iliyo bora.
Tutaimarisha programu zetu za kupunguza umaskini na kuwasaidia wazazi kuwa na uwezo wa kuwalea watoto wao bila kuwalazimisha kufanya kazi. Tutazindua kampeni kubwa za uhamasishaji ili kuwafikia wananchi wote na kuwaelimisha kuhusu madhara ya ajira za watoto na umuhimu wa kuwalinda. Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, kwa kushirikiana na wadau wengine, tutaanzisha dawati maalum la udhibiti wa uingiaji na usafirishaji wa watoto kupitia maeneo ya usafirishaji zikiwemo bandari na viwanja vya ndege. Sita, tutaongeza nguvu ya kufanya ukaguzi katika mikoa yote ya Zanzibar ili kudhibiti ajira za watoto. Tutaimarisha ushirikiano wetu na mashirika ya kimataifa, asasi za kiraia na wadau wengine wanaofanya kazi katika eneo hili. Ninamalizia kwa kuwanasihi tena, ndugu waandishi wa habari, kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha sauti za watoto wetu zinasikika. Tusaidieni kuwafikia wale ambao bado hawajaelewa umuhimu wa kuwalinda watoto wetu. Tusaidieni kuibua ukweli na kuwashinikiza wale wanaokiuka haki za watoto. Tukifanya kazi kwa pamoja, tunaweza kuifanya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuwa nchi ambayo kila mtoto anaishi maisha yenye furaha, afya na fursa tele. Tunaweza kujenga taifa lenye nguvu na ustawi kwa kuwekeza katika kizazi chetu kijacho.
Depriving them of their fundamental rights to education, development and protection.
Ajira za watoto huwanyima haki yao ya msingi ya elimu, maendeleo na ulinzi. Wakati Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua hatua za msingi kutokomeza tatizo hili, sasa umefika wakati wa juhudi mpya zilizoimarika na zenye uratibu madhubuti zaidi. ILO inathibitisha dhamira yake ya kuunga mkono Zanzibar katika suala la kupinga ajira kwa watoto. Tupo tayari kutoa mwongozo wa kitaalamu, kushirikiana katika mbinu bora na kufanya kazi bega kwa bega na nyinyi nyote ili kuhakikisha kwamba maono yetu ya pamoja ya Zanzibar isiyo na ajira za watoto yanatimia. Kwa pamoja tugeuze ahadi zetu kuwa vitendo na vitendo vyetu kuwa mabadiliko ya kudumu. Kwa pamoja tunaweza kusimamia ajira za watoto kuwa historia ndani ya Zanzibar.
Watoto wapo wanapara samaki, wanapiga pweza, wanazurura tu ovyo, hawendi shule, hawendi skuli. Kusema kweli, sie wazazi kama wazazi tunaumia kwenye nafsi zetu. Ehe, na tushamwambia Mheshimiwa Sheha, tushawaambia wazee wa kijiji, mbona watoto wanaachiwa wanakuja bichi wakati huku hakutakiwi watoto kuja zurura wakafanya ajira hizi za kupiga pweza, za kupara samaki. Watoto wanatakiwa watoto kama watoto. Leo tunawatuma, kesho tu watutumikie sie wazazi. Lakini naona alikuja sheha siku mbili tatu akawakemea, tena tumewaona wamerudi kiasili, ndio wamejiajiri, wamezidi, wana mori sasa. Na ukiwaambia wajeuri hawakuelewi kama we ni mtu mzima au ni mtoto, hupati jibu lolote.
Na mie nachukua wazazi, na mimi niko pamoja na wachuuzi pamoja na watoto hawa hapa Pwani, nachukua hatua ya kuwafurusha wanakwenda mitaani, lakini baadhi ya watoto, na mtoto kamfurusha huku kampiga mzee mkali, kwenda kwa sheha, kenda shtaki au kenda polisi, anakwenda kushtaki kwa yule aliyomgomba mtoto ende shule akasome. Na wazazi kidogo mitaani wanakuwa wakali. Ah, mwanangu unampiga nini? Mama we, watoto wakasome hizi ajira. Leo nipo, kesho sipo. Hizi ajira watoto wakapata, hata kusoma nao na mzungu, kupata elimu ya kuuza biashara zao inakuwa vizuri, wajitegemea. Lakini wazazi kidogo wakali. Ukampiga hapa mwanae mtoto, mzazi kana kwenda kwa sheha, mwanangu kunampiga yako kana kushinda. Ah, sivyo. Sasa sisi tunalea kwa maana ya changamoto wa watoto, tufanye mpango hapa na mheshimiwa sheha afanye doria watoto waliokuwa hapa nasoma wakamatwe wapelekwe skuli na chuo.
Nikiwa kama Sheha, swala hili mimi nalizungumza kwamba hili litakuwa halifai kabisa, tena lipigwe vita kwa nguvu zetu zote, baina ya viongozi wa serikali na asasi zote za kiserikali, kwamba hili si jambo sahihi. Kama Sheha Kisongoni, nimekaa na kamati zangu za shehia pamoja na wananchi kwa jumla, kwamba tukatoa elimu kwamba kwa kila mzazi ahakikishe mtoto wake aliofikia umri wa kwenda shule apelekwe shule. Serikali inaishauri izidi kuchukua bidii kwamba hawa watoto ambao waliokuwa hawana waliokuwa wamekimbia shule labda Kwamba wasifanyishwe, kwamba hawa watakiwa kwamba tutapatia hata kama vile serikali waweze kufanya kazi ili waweze kusoma ili waweze kujikomboa katika maisha yao.
Bado kuna safari ndefu sana ya kuhakikisha kila mtoto anakuwa katika mazingira rafiki na salama, akiwa na haki ya kupata elimu, afya na malezi bora. Kupiga vita ajira za watoto ni hatua ya msingi katika kulinda ndoto zao na kuhakikisha taifa linapata nguvu kazi bora kwa siku zijazo.
Ikiwa Kamisheni ya Kazi ndio mwenye dhamana ya kupinga ajira za watoto, bado tuko katika hatua za kuhakikisha kwamba watoto hawafanyishwi kazi. Kwa hiyo tunatembelea maeneo mbalimbali ambayo yanasadikiwa kuna ajira za watoto. Kama tunavyoona, tulianzia kule katika maeneo ya bandarini tukawakamata watoto ambao wanakuja Zanzibar kwa ajili ya kutumikishwa, lakini leo tumekuja hapa katika maeneo ya Matemwe ili kujionea hali halisi ya ajira za watoto. Na tulipofika tumekuta watoto mbalimbali wanasubiri majahazi ili samaki washuke waanze hizo ajira za watoto. Tumejionea hapa watoto wakiingia katika majahazi na kwenda kisiwa cha Mnemba kujitafutia ajira kule katika kisiwa, lakini kuna watoto ambao wanapara samaki, watoto ambao wanapara pweza. Watoto hawa wameacha skuli tangu asubuhi mpaka sasa hivi hawajaenda skuli, wanajitafutia pesa ndogo ndogo. Kwa hiyo kama serikali tunahakikisha kwamba jambo hili tunalipiga marufuku kutokana na athari kubwa ambayo inapatikana kutokana na hizo ajira za watoto. Kwa hiyo sheria yetu ya ajira inasema kuwa mtu yoyote ambaye atamtumikisha mtoto atapigwa faini 500,000 au kifungo kisichopungua miezi 6. Kwa hiyo tumo katika kuelimisha jamii ili watu wasione hili jambo lina hafla. Ni sheria ya mwaka 2005 ambayo imeeleza hayo, sasa tunaitekeleza kwa vitendo.
Serikali inasema kwa msimamo thabiti, sheria namba 11 inatekelezwa kweli.
Tukemee kwa pamoja ajira za watoto, tuache watoto wasome, wacheze, wakue kwa afya na furaha. Watoto hawa ndio viongozi, wataalamu na walinzi wa taifa letu la kesho. Mtoto si nguvu kazi, ni nguvu ya kesho. Mpe elimu, siyo ajira. Zanzibar bila ajira za watoto inawezekana.
Zanzibar yetu inasema kwa sauti, kupitia ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, watoto walindwe kwa kila hali na njia. Ajira za watoto sasa basi imetosha.